Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2023. Tunamshukuru Mungu hata kwa nguvu ambayo ametupa tena ya kuwepo hapa. Kwa nini tunaomba? Ni agizo, tuombe pasipo kukoma kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama tutaendelea hivi kumsihi Bwana, manake Mungu anataka tufike hapa asubuhi, lakini pia tujifunze neno lake, tumuombe, tunapokea nguvu ambayo itakuwa inatupa uimara katika kuyatekeleza yale malengo ambayo tumeweza kuyaandika. Kwa hiyo kufika kwako hapa, manake hata kama ulikuwa umechoka, ujisikii tena kuomba, ukitoka hapo unapata nguvu itakayokuwezesha kwenda kuyafanya yale malengo ambayo ulionayo. Kwa hiyo ni kama kisima, mtu anakuja kuchota maji, na hayo maji anayoyachota manake ni neno la Mungu linalompa nguvu ya kuendelea tena kusonga mbele. Kwa hiyo asubuhi hii tutaitumia katika maisha yetu yote ya kuwepo hapa, tukizidi kufika na kumsihi Bwana tusaidie. Bwana apewe sifa sana. Tutasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 5. Ukiona kuna tatizo unatafuta tatizo ni nini? So unabaki tu. Yohana sura ya 5, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Maandiko yanasema, na sisi tuko thabiti mbele za Mungu, kwani tuna haki kwamba tukimwomba chochote kadri ya matakwa yake, yeye hutusikiliza. Yeye hutusikiliza kila tumwombapo, na kwa vile tunajua kwamba yeye hutusikiliza tunapomwomba, tunajua pia kwamba hutupatia yote tumwombayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwana Mungu, nikwambie kwamba 2023 ni mabadiliko ya mwaka ambayo pia tunasema kwamba ni mabadiliko ya namba, lakini mtu ni yule yule, wewe ni yule yule. Manake kama ni mabadiliko ya namba, lakini dunia na vyote bado viko vile vile, kwako pako vile vile. Kwa unaanza kuona ni mabadiliko ya namba, mabadiliko ya mwaka, lakini mtu anaweza akabaki pale pale. Sasa manake Mungu anapotupa neema ya kuingia mwaka mwingine ambao kumekuwepo na mabadiliko ya namba, wewe na mimi tunatakiwa pia tubadilike katika mtazamo, katika malengo na hatua za kuyaendea yale malengo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hatua mojawapo ya kwanza ni kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu, ni kumtanguliza Mungu. Tunapomtanguliza Mungu, anatupa nguvu, anatupa mafunuo, anatupa njia, anatufanya tubadilike, usiwe kama wa mwaka jana. Bwana apewe sifa sana. Sababu tunapozungumzia mwaka mpya ni mabadiliko tu ya mwaka, mabadiliko ya namba. Ilikuwa 22, leo imekuwa 23. Huyo ni mabadiliko, tumeingia mwaka mwingine. Lakini mtu anaweza akabaki kuwa yule yule, akabaki kuwa yule yule, mwenye tabia zile zile, mtu asiyekuwa na malengo yule yule. Kwa hiyo tunaposema tumeingia mwaka mpya, tumebadilisha namba. Sasa tunaposema huo upya na wenyewe pia uonekane ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo tayari tumeshaanza mwaka mpya ambao ndio siku zimeanza kuchanganya.
Manake lazima tuanze kuingia kwenye yale malengo ambayo umejipangia ndani ya mwaka huu, nitafanya moja, nitafanya mbili, nitafanya tatu, kwa sababu tayari siku ndo zimeanza kwenda. Kwa lazima tubadilike. Bwana pesa sana. Unaweza ukawa umepata neema ya kuingia mwaka mpya, lakini wewe ukabaki kuwa yule yule. Na kama ukibaki yule yule, manake leo itakuwa tarehe 2. Mwisho wa siku tena huu mwaka utaisha, lakini mtu anabaki kuwa yule yule. Kwa hiyo sisi mahali hapa, tutakapofika mahali hapa, manake itakuwa ni sehemu ya kutufanya tupate nguvu, tupate mwamko. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, lakini unapata nguvu ya kusema sasa, ngoja nikaanze, ngoja nikafanya. Kwa hiyo mimi nikusihi mwana wa Mungu, hatutoacha kuomba, lakini pia ninaamini Mungu ameniambia kwa asubuhi hii ambayo mtu atakuwa anafika hapa kabla hajaenda kwenye majukumu yake, tutakuwa tunapata neno ambalo linatusaidia kuimarisha tena na kuweza kuiendea maono yako. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo tusishangilie tu kwamba mabadiliko ya namba, nimeingia mwaka mwingine. Tunataka mabadiliko kiroho na kimwili kwa kila mtu. Sema amen. Mwaka unapokwenda kuisha, basi yale malengo yaonekane kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo tuko hapa, tutajifunza namna ya kuweza kuomba, kuweza kuyaendea malengo yetu na kunyanyuka kuanza kufanya, kuyaendea yale malengo ambayo umejipangia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tangu tarehe 1 wako watu ambao wameanza kwenda kwenye yale malengo yao. Kwa hiyo na mimi nikusihi, hakikisha unaangalia naanza na lipi, nachukua njia gani, unaanza kupambana. Utakapofanya unatathmini, nimepiga hatua, unamshukuru Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, mabadiliko haya ambayo tumeyapata ya mwaka mwingine mpya, manake tubadilike na tuyaendee yale malengo, lakini tuhakikishe tunamfanya kuwa Mungu wa kwanza bila kuchoka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumfanye kuwa wa kwanza bila kuchoka, tunapambana. Ngoja nitafute andiko hapa moja, nilikumbuka. Mungu anisaidie nilipate hapa nikusomee. Nasema haleluya. Anyway, ni Kumbukumbu la Torati ni 8:18. Inasema anakupatia nguvu za kupata nini? Utajiri. Niangalie 8:18. Sawa. Lakini mimi Biblia yangu ni habari njema. Kwa hiyo ina Kiswahili cha kisasa ambayo naitumia hapo. Ni Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 18. Nani na Biblia ya kawaida hapo? Kuna mtu anayo? Inasema, kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilofanya na baba zenu mpaka leo. Kwa hiyo kumbe Mungu ndiye anayemwezesha mwanadamu kwanza kupata ule uwezo wa kuziendea hatua zake ama maono aliyonayo. Kwa hiyo mipango tuliyonayo, Mungu ndiye anayetuwezesha. Anakupa ile shauku. Maanake hata wewe kuwepo hapa sasa hivi, na jana tumemaliza maombi ya siku 120, unasema tena niende nyumbani mwa Bwana. Si akili zako, Ila Mungu anaweka ile shauku, ile nguvu ya kuweza kumwomba, na ndio maana unapiga hatua. Kwa hiyo ili tufanikiwe kwenye yale ambayo tunaendea, tuelewe kabisa kwamba ni Mungu anayetupa nguvu ya kuyaendea yale ambayo tunatamani kuweza kuyafikia. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, bila Mungu hatuwezi tukafika sehemu. Tusipompenda Mungu, tukautoa muda wetu, tukaanza na yeye, alafu tukapiga hatua, tutafanikiwa. Manake hii ndio anayetuwezesha. Kama anatuwezesha, anatupa njia ya kuweza kufanya, anakupa ufahamu, anakupa mawazo, nini ufanye, nini ufanye, ukutane na watu gani, utafikia mahali. Kwa hiyo wana Mungu, malengo tulionayo tuamini kabisa hatuwezi wenyewe, ila kama tutasimama na Mungu kila hatua tutafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo maombi yangu mimi ya kwamba tunapokuwa tumeingia mwaka mwingine huu, manake ni mabadiliko ya namba, tubadilike sisi wenyewe, lakini pia kwa kumtanguliza Mungu. Tutakapomtanguliza Mungu, manake tutapiga hatua zaidi na zaidi. Sisi hatuna mwingine. Ndio maana tumekuja hapa, tunajua kwamba ili tufike tunakoelekea tunamhitaji Mungu zaidi. Kwa hiyo kwenye maisha yako unamhitaji Mungu zaidi, kwenye ile ajira, kwenye ile kazi unamhitaji Mungu zaidi, kwenye ile mipango yako unamhitaji Mungu zaidi. Bwana pesa sana. Kwa hiyo hata kama kuna ubaya ambao umepangwa utokee, kwa sababu Mungu ndiye anayekufanikisha na wewe unaishi kwa kuyafanya mapenzi yake, mkono wa Mungu unakuwepo kukulinda na kuepushia ubaya. Haleluya, haleluya, kwa sababu uko pamoja na yeye. Sasa mimi nikusisitize tu kwamba tutakapokuwepo hapa, vitu vingi tutakavyojifunza vitakuwa hasa vinahamasisha, zinaamsha ile hali ya ndani ya kuendea malengo ambayo Mungu ameyaweka kwako kwenye maisha yako. Kwa hiyo utatoka hapa, kwa maana nyingine ni kama utakuwa umepata hasira fulani ndani yake, ni hasira ambayo ni positive ya kukufanya wewe uchukue hatua kwenda. Mwambie jirani yako, mabadiliko ya mwaka ndio tayari. Yeye wewe mwenyewe kuna mabadiliko? Mwambie mwaka unaweza ndio hivyo ukawa umebadilika, kwa sababu ni namba zimebadilika. Ilikuwa 22, leo 23. Lakini mtu ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule kabisa. Tabia za mtu zinakuwa pale pale. Kwa hiyo tunapopata mabadiliko ya mwaka mwingine, manake tunatakiwa sasa na sisi tubadilike, kwa sababu mtu unaweza ukabaki kwa yule yule, lakini mimi sitarajii wewe na mimi tubaki kuwa wale wale. Hatutarajii kuwa wale wale. Ndio maana hata sasa hivi tumeanza kuona utofauti kwamba tumesherekea, lakini tunajisema kwamba nimechoka, siwezi tena kwenda. No, manake haya ndio tunayaona mabadiliko kwa wana wa Mungu ambao wanataka wapige sehemu, wapige hatua, waende mahali. Kwa hiyo sisi tunaamini anayetuwezesha kufika kule ambako tunatakiwa kwenda ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana nasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hii unaonyesha unampenda Mungu. Na kama unampenda Mungu, maanake unasema, unazilisha kwamba sina mwingine ambaye ataweza kunifanikisha kwenye malengo haya niliyojiwekea. Maanake hii pia ni bidii ya kumtafuta yeye. Maanake anaposema utamuona, utakutana naye kwenye mahitaji yako ulionayo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mwanzo huu ambao tutakwenda nao, ambao mimi naamini asubuhi hii, ambao kila asubuhi tutakapokutana hapa, Mungu akaniambia nimewafanya, yani Mungu akaniambia kwamba nimekufanya kuwa kisima kilicho, nimekufanya kuwa mti uliopandwa kando kando ya maji. Manake hautoweza nyauka, majira yote utakuwa na kitu. Ninaamini Bwana amenipa neno kwa ajili ya 2023 ambalo wewe na mimi litasababisha tufikie kwenye malengo. Kwa hiyo kuwepo kwako hapa ni kama vile unakuja kujichaji ili uweze kupata nguvu za kuyaendea yale maono ambayo Mungu amekusudia ndani yako. Bwana pesa sana. Ulifika sasa hivi tumesoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na 16, lakini pia tumesoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Lakini pia tumesoma nafikiri Mithali niliyoitaja hiyo 8:17. Bwana pesa sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, ni mwaka huu kwa kifupi Ni mabadiliko ya namba. Swali, kama mabadiliko ya namba, dunia ni ile ile, kwako pako vile vile. Kwa hiyo tunapopata mabadiliko haya ya namba kuingia mwaka mwingine, manake kinachotakiwa ni sisi sasa tubadilike. Wewe usibaki kuwa mwaka jana. Vile ulivyoanza mwaka jana isiwe hivyo. Yaani uanze kwa namna ya tofauti ili kuanza kuiendea yale maono, kwa sababu yale maono yanahitaji utendaji. Sasa unamsihi Mungu alafu unaingia kwenye utendaji. Nini ili vitu vitokee vile ambavyo unatamani vianze kutokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo leo ni tarehe 2. Maana tarehe 2 hii anza kuingia. Usiseme sasa ngoja ndo tayari, manake kama ni siku 300 na ngapi hizo Mungu alizozitoa ikiwemo na siku ya leo, manake anza kuangalia na anza na nini? Anza. Bwana apewe sifa sana. Anza kufanya mikakati ili uweze kwenda na kuyaona matokeo kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Lakini pia Bwana tunazidi kumwomba atupe mabadiliko ya ndani, mabadiliko ya ndani, tabia ambazo hazitobeba yale maono tuliyoyabeba, manake zituachie ili tuzidi kusonga mbele. Bwana apewe sifa sana. Na kadri ambavyo utasimama na Mungu, utashangaa Mungu atakupa mawazo zaidi hata yale malengo uliyoyaandika. Atazidi kwenda na kufunulia na kuonyesha njia nini cha kufanya. Alafu nikwambie, utakapozidi kujiconnection na Mungu, manake hivi unasikiaga ile hali ya kuwa na shauku ya kufanya kitu, yaani unajisikia kuna kitu fulani kinakusukuma ndani. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Yaani hautofanya kitu kwa kujisukuma, ila kuna kitu ndani ambacho kitakuwa kinakupa shauku. Yaani unatamani, yaani unatamani ile shauku. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Unakuwa unasikia shauku, yani inakusukuma, sio unasukumwa, no. Yani unasikia mwenyewe, unafanya kitu kwa kupenda, kuna shauku. Sasa hiyo shauku isikauke, manake iwe kama kisima ambacho kinatoa nini, chemchem ya kuhakikisha kwamba wewe unaenda. Bwana apewe sifa sana. Mimi kwenye yale ambayo nimejipangia, manake tayari nimeanza kuyatekeleza. Kwa hiyo hata wewe uanze kuyatekeleza. Saa 12 itakuwa hapa, kasoro dakika 10 utasikia vyombo, tunapata neno, tunaomba, tunakwenda kwenye utekelezaji. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hakikisha unakaa kwenye uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio ambao utakufanya uyaendee malengo yako kila siku. Kwa nini? Utakuwa kama ni simba, ni simu ambayo inapoishiwa moto inajilichaji. Ama wakati unaendelea kuwa kwenye connection, maana yake utakuwa uko furu kila wakati. Hakuna kitu ambacho kitaweza kuzuia kwa sababu uko huru. Bwana apewe sifa sana. Leo jiulize unaanza na nini? Usipoteze muda. Ndo tayari siku hii tumepewa ambayo tunatakiwa tuingie kwenye malengo kuhakikisha tunayatimiza. Bwana apewe sifa sana. Iangalie ni yapi na twende, kwa sababu tayari tuko kwenye mwaka mwingine. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sasa leo tutakachokwenda kukiomba mahali hapa, tutamwambia tu Bwana, ila kesho tutaanza na somo ambalo tutaenda nalo. Bwana apewe sifa sana, kwa sababu Mungu ametupa msimu mpya. Msimu mpya huu tunafanya nini? Kwa hiyo kitu ambacho namsihi sana Mungu, na Mungu ananiambia tutajifunza sana hasa kwenye kuyaendea malengo yetu. Bwana apewe sifa sana sana kwenye kuyaendea malengo yetu. Kwa hiyo itakuwa unakuja hapo, manake kwa kupitia Biblia, neno la Mungu, Mungu atatufundisha na tutakuwa tunapata nguvu ya kwenda kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo mwaka huu Mungu amekupa na yale ambayo umejipangia yaweze kutokea kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa huu muda tutasimama. Kwanza tutamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwaka huu, lakini tutamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuendelea kutupa nguvu. Tutamshukuru Mungu sana kwa maono ambayo ametupa. Bwana apewe sifa sana. Na tutamsihi sana Mungu kwamba sisi hatuna miungu mingine tunaitegemea. Tunakutegemea wewe Mungu. Tunaomba utupe nguvu za ndani za kuyatimiza akili zetu, ufahamu wetu, manake uwe ni ufahamu ambao unaona mambo kwa hali ya juu na utuwezeshe kuweza kufikia hayo. Ndicho ambacho leo Bwana tutamsihi, lakini kesho tutaanza somo Ambalo litatutia nguvu namna ya kuweza kwenda na kwenda na kwenda na kwenda. Ninaamini kwako na kwangu mwaka huu utakuwa ni tofauti sana, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu ametupa maelekezo ya namna ya kuweza kwenda. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Ninaamini hilo. Bwana apewe sifa sana. Ninaamini hicho. Wakati niko kwenye maombi nikaona Bwana ananipa kitabu, na hiki kitabu akaniambia kina maelekezo. Bwana apewe sifa sana. Kuna namna ya kuweza kwenda. Kwa ninaamini kabisa kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani. Wewe utakuwa shahidi na utasimama kwamba kwangu imekuwa tofauti na neno la Mungu ambalo limefundishwa limeweza kunipa matokeo. Kwa hiyo hakikisha ukosi, jitie nguvu. Ndio maana tumeshusha kidogo muda, kwa sababu 120 tumemaliza, tulikuwa tunaanza saa 11:30. Sasa hivi angalau saa 12 kasoro dakika 5 vyombo vinawaka. Angalau saa 12 hapo tunajifunza, tunaachia muda pia kuweza kuomba vizuri. Alafu tunatoka tunaenda kwenye majukumu yetu. Bwana apewe sifa sana. Basi utakwenda kusimama, tutamshukuru Mungu kwa namna ambayo amefanya, lakini tutazidi sana kumsihi Mungu aweke ndani nguvu. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba ketini hapa mpaka mtakapopokea nguvu. Hii nguvu itawezesha kwenda Yerusalemu, kwenda wapi na wapi, maanake mtafanyika kuwa mashahidi. Mkishakuwa na nguvu hakuna kitakachowazuia. Na sisi tukiwa na nguvu ndani hakuna kitakachokuzuia, maanake utakwenda. Mimi hapa na shauku hata nikimaliza haya kwamba yale niliyojipangia kuanza nayo nianze nayo, ndio utekelezaji. Kwa nini? Nina shauku. Bwana apewe sifa sana, ambayo shauku hii inatokana nani? Na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mimi na shauku, sema mchungaji ana shauku, ila shauku yangu sisi wengine tumefungwa. Mimi ni ya Mungu tu. Bwana apewe sifa sana. Ndio hiyo na mimi nimewekewa huko. Kwa hiyo simama, twende tukamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee. Mshukuru Mungu, amelinda familia yako, amekulinda wewe. Alafu yani tumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee. Kuna namna ambavyo Mungu anatusaidia. Bwana apewe sifa sana. Mungu ametupa msimu mpya. Ndani ya msimu mpya huu nini cha kufanya? Haleluya. Twende mbele za Mungu. Pandisha hiyo. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Anza kumshukuru kwa kinywa chako. Asante kwa matendo yako yaliyo makuu na ajabu zako unazozifanya katikati ya maisha yetu. Wewe ni Mungu uliye mkuu na ni mwema sana katikati ya maisha yetu Bwana. Baba, ajabu zako zinashangaza kama nini Bwana. Baba, tunasema ni asante, hatuna aliye kama wewe. Umeweza kutupa neema nyingine Bwana tena ya kuweza kufika tarehe ya leo, tarehe ya pili Bwana ya mwaka 2023 Bwana. Hakika fadhili zako ni za ajabu Bwana. Iko sababu kwa nini Bwana tunaishi, iko sababu Bwana kwa nini Bwana tumeona mwaka huu Bwana. Baba, tunakushukuru Bwana, si kwa akili zetu Bwana. Bwana Yesu, ninasema ni asante Bwana. Ninakushukuru kwa kinywa changu Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya familia yangu. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa. Ninasema asante kwa ajili yangu Bwana. Baba, kuna namna ambavyo Bwana umetupa tena msimu mpya Bwana wa 2023 Bwana. Yako mambo ambayo Bwana umeachilia katikati ya maisha yetu ili yaweze kutokea Bwana. Tunajua Bwana bila wewe sisi hatuwezi Bwana. Ndio maana tumekuja kwako Bwana. Wengine Bwana wanakimbilia miungu ya kwao, lakini sisi Bwana tunasema wewe ndio kwetu Bwana, ndiye Bwana na kimbilio letu Bwana, wala hatuna mwingine Bwana. Asubuhi ya leo Bwana tunakuja kwako Bwana, tunasema ni asante Bwana, asante kwa kutuamsha salama, asante kwa kutupa mwanzo mpya Bwana, asante kwa kutupa hatua Bwana. Hatuwezi kuchoka Bwana tukiwa pamoja na wewe Bwana. Tunazidi Bwana kukuomba, tupe moyo wa ibada Bwana, wa kuweza kuendelea mbele Bwana, wa kuweza kuendelea Bwana kujifunza. Ninakushukuru kwa neema yako, neema yako ni ajabu, matendo yako ni makuu, fadhili zako ni kuu Bwana, haulinganishwi na chochote. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya mwaka mpya Bwana. Asante Bwana kwa matendo makuu Bwana, kama ambavyo Bwana umetupa mwaka mpya Bwana, ambao ni msimu mpya Bwana. Tunaomba Bwana na sisi Bwana tukaonekane wapya Bwana, kwa tabia zetu Bwana, kwa utendaji wetu Bwana, namna kukufanyia ibada Bwana. Baba, ninakusihi Yesu ninakusihi Baba, ninakusihi Baba, ninakusihi Baba, ninakusihi. Ribosaka rabosika randabasika rabosika rinda mama rabosika rinda mama rabosika randabasika rabosika. Wewe ndiye Mungu unayetupa nguvu Bwana, ndiye Mungu unayetupa nguvu Bwana, ndiye Mungu unayetupa nguvu Bwana. Baba, tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Bwana kwenye mwanzo huu wa majira haya na miaka hii Bwana Baba, na siku hizi ambazo ziko ndani ya mwaka huu Bwana. Baba, ninakusihi Bwana, nguvu hii Bwana ya namna kuanza Bwana, na ndivyo ambavyo Bwana tutamaliza mwaka huu Bwana, na utatupa mwaka mwingine Bwana. Yale ambayo Bwana tumeyaweka malengo yetu Bwana tunayaleta kwako Bwana, maana tunajua Bwana bila wewe sisi hatuwezi, lakini Bwana kupitia wewe Bwana tunayaweza yote Bwana. Ninakusihi Jehova, ninakusihi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi Jehova, ninakusihi, ninakusihi Mfalme, ninakusihi Mfalme. Mwambie Bwana nipatie nguvu, mwambie Bwana nipatie nguvu, mwambie Bwana nisichoke, nipe neema ya kuendelea, nipe neema ya kusonga, nipe neema ya kusonga, niende Bwana, niwezeshe Jehova, niwezeshe Jehova. Siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, ndio maana nimekuja kwako, wewe unipae nguvu Bwana. Baba, nitie nguvu Bwana, weka moyo wa ibada Bwana, nisichoke Bwana, niendelee Bwana. Rabasaka rinda mama rabosika, randa mama rabosika, rinda bosika rabosanda, rinda bosika rabosika, randa mama rabosika, rinda bosika rabosanda, rika mama rabosika, randa basika rabosika. Baba tupe, Baba tupe uwezo, Baba tupe uwezo, namna ambavyo Bwana unatubariki kwenye maisha yetu Bwana. Baraka zinapokuja Bwana, tusichoke Bwana, tusijivune Bwana kwa vitu ambavyo Bwana ni vya duniani hapa, kwa vitu ambavyo Bwana umetupatia Bwana, bali Bwana weka mioyo yetu Bwana ipondeke mbele yako Bwana, tuzidi Bwana kukusihi Bwana, tufanye kuwa mashujaa, tufanye kuwa mashujaa Bwana, tusiochoka Bwana. Umesema Bwana, ombeni bila kukoma. Baba, tunakusihi kwenye msimu huu mpya ambayo Bwana umetupa, ninakusihi Bwana, msimu huu mpya Bwana, ribosandabosika rinda mama rabosika rinda bosika rabosika. Baba tunakusihi, Baba tunakusihi, weka juhudi ndani yetu, weka bidii ndani yetu, weka Bwana, weka Bwana, tupe hatua Bwana, tupe hatua Bwana. Ribosandabasika randa mama rabosika rika mama rabosika. Ninakuita Bwana, ninakuita Jehova, ninakuita Jehova Shama, ninakuita Jehova ile, ninakuita Bwana, ninakuita Bwana kwenye msimu huu mpya, kwenye mwanzo huu mpya. Baba ninakusihi, Yesu ninakusihi, Jehova ninakusihi, neema yako ni ajabu, matendo yako ni makuu, fadhili zako ni kuu Bwana. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, nifanye kuwa tofauti, nifanye kuwa tofauti Bwana. Nipe nguvu Bwana ya kuendea maono Bwana, nipe nguvu Bwana ya kutenda Bwana, nipe nguvu Bwana ya kusimama Bwana. Hakuna Mungu mwingine ninayemtegemea Bwana zaidi yako Bwana. Tumeacha Bwana vyote, tumekuja kwako Bwana. Tupe Bwana, tupe Bwana, tupe Bwana. Tumekataa Bwana kuwa na miungu ya asili, tumekataa Bwana kuwa na miungu ya asili, tumekataa Bwana kufanya matambiko, tumekataa Bwana kujiungamanisha Bwana na madhabahu za familia, tumekataa Bwana kufanya matambiko ya mwaka Bwana, tumekataa Bwana, tumeamua kuja kwako. Tuwezeshe Bwana, weka nguvu katikati yetu, weka nguvu katikati yetu Bwana, weka nguvu katikati yetu Bwana. Rakapasika rinda mama la bosika rinda bosika la bosika randa basika la bosika. Bidii yetu Bwana kwako isikome Bwana, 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 isikome Bwana. Isikome Bwana, isikome Bwana, isikome Bwana. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Chochote Bwana kilichozuia miaka iliyopita, tusisimame sawa sawa, tusisimame sawa sawa. Roho za uvivu ndani yetu zikaondoke Bwana, zisiwepo Bwana. Tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Bwana ya kuanza na kumaliza, tupe nguvu Bwana ya kuanza na kumaliza.
Kumaliza kwenye yale maono. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, ninakusihi Jehova, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, wezeshe kanisa lako, wezeshe watoto wako, tuwezeshe Bwana kama nchi Bwana, wezesha Bwana, wezesha mfalme, wezesha Bwana, wezesha Bwana, wezesha Bwana, wezesha Bwana, wezesha Bwana. Rakapasika rinda mama rabosika, rinda mama rabosika, randa mama rabosika. Amama rabosika, randa baba rabosika, rinda mama rabosika, randa mama rabosika, rinda bosika rabosika, rinda bosika rabosika. E Bwana, e Bwana, e Bwana, hata Sulemani Bwana ulipompa kutawala Bwana, wakati wa kwanza utawala wake alikwenda hekaluni Bwana, alikwenda hekaluni Bwana, akakuabudu Bwana, akakutolea na dhabihu Bwana. Ndivyo ambavyo na sisi Bwana tunaanza na wewe Bwana, tumalize na wewe Bwana, tupe nguvu ya kuanza, tupe nguvu ya kumaliza Bwana. Rika pasaka randa masika rinda bosika rika mama bosika rinda bosika bosika. Tusichoke njiani Bwana, tusishuke njiani Bwana. Kama ni usafiri Bwana, tumeshaingia Bwana kwenye chombo cha usafiri. Safari yetu Bwana ni kufika Bwana kule ambako Bwana umeamuru Bwana kwa huu mwaka Bwana, Disemba ya 31 Bwana. E Bwana, e Bwana, ukomo wa mwaka huu unakomea hapo Bwana. Safari yetu Bwana uliotupa neema hii ya kuianza Bwana, tusikome njiani Bwana, tusikate tamaa Bwana, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, Simba kabila la Yuda, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tupe nguvu Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme. Rakapasika rindabosika rabosika Abosika rinda mama rabosika, niwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana. Weka nguvu ndani yetu, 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 weka nguvu ndani yetu. Mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana niwe tofauti, mwambie Bwana niwezeshe. Weka nguvu ndani, weka nguvu ndani, weka nguvu ndani. Kila maono Bwana ya watoto wako walioiandika mahali hapa, ambayo Bwana tunayombea, maono ya kila mmoja Bwana aliandika Bwana, aliandika kujenga, aliandika kununua kiwanja, aliandika Bwana biashara, aliandika Bwana chochote, aliandika kwenye masomo Bwana. Baba ninakusihi Bwana, nguvu ya kuendea maono hayo, nguvu ya kufanikiwa Bwana, nguvu ya kupata matokeo Bwana, ikawepo Bwana juu ya watoto wako Baba. Ninainua Bwana, nayainua maono hayo walioiandika hayo, nainua maono hayo, nainua malengo hayo yaliyoandikwa hayo Baba. Tumekuja kwako, tumekuja Bwana na msimu mpya huo Bwana, ambao Bwana umetupa. Neema yako ni kuu, ajabu zako ni kuu, mapenzi yako ni makuu Baba. Ninakusihi, ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, ninakusihi Jehova, ninakusihi Jehova ile, ninakusihi Mungu wa haki, ninakusihi Mungu naishi Baba, tupe nguvu, tupe neema hiyo, tupe uwezo huo, tupe neema hiyo, tuende Bwana, tuende Bwana, tubarikiwe Bwana, tuwezeshe Bwana. Weka neema, weka ushauku, weka shauku Bwana, weka shauku ndani yetu, weka shauku ndani yetu, weka shauku ndani yetu. Rikapasika renda mama rabosika randa basika labosika Abosika, rinda mama rabosika, rekapasika rabosika, rinda mama rabosika, rinda mama rabosika, rekapasika, rinda masika, rinda mama rabosika, randa basika, rekapasika, randa basika rabosika, randa basika rabosika, rinda mama rabosika rabosanda, rinda bosika rabosika, randa basika rabosika, rinda bosika rabosanda, rinda bosika rabosika, rekamama rabosika, randa basika rabosika, rinda bosika rabosanda, randa basika rabosika, rinda bosika rabosika, rinda mama rabosika, randa basika rabosika, rinda bosika rabosika, rinda mama rabosika. Yesu weka, Yesu weka, Yesu weka, weka nguvu ndani, weka nguvu ndani, weka nguvu ndani ya kuendea maono hayo, weka nguvu ndani Baba. Tunakusihi usitupungukie Bwana, usituache Bwana, tuwezeshe Bwana. Wewe ndiye Mungu kwetu mwenye uwezo na mamlaka, unayetenda Bwana, unayefanya Bwana, unayeinua Bwana, unayebariki Bwana. Baba ninakusihi neema yako Ajabu, matendo yako ni makuu Baba, tuna mwingine mwenye uwezo kama wako, mamlaka kama yako. Ninakusihi Jehova, ninakusihi Jehova Shama, Jehova ile Bwana Baba, ninakusihi, neema yako ni kuu, neema yako ni kuu. Tupe nguvu Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, hatua yako Bwana iende pamoja nasi Baba. Ninakusihi, ninakusihi Bwana, tupe watu sahihi, tupe watu sahihi Baba, tuwezeshe, tukutane na watu sahihi katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yetu, kwenye msimu mpya huu Bwana ambao Bwana umetupa neema hiyo Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana. Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana. Rikapasika, randabasika, rindabosika, rindabosika, rindabosika. Yesu tuwezeshe, Yesu tuwezeshe. Neema yako ni ajabu, matendo yako ni makuu. Baba tuwezeshe, Yesu tuwezeshe, Yesu tuwezeshe, Yesu tuwezeshe. Katika jina la Kristo, Baba tuwezeshe, Baba tuwezeshe, Baba tuwezeshe. Tupe neema hiyo, tupe neema hiyo, tupe mamlaka hayo, tupe neema hiyo. Tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, katika jina la Kristo, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme. Wewe unatenda, wewe unafanya, wewe unatenda, wewe unafanya, wewe unatenda, wewe unafanya, katika jina la Kristo. Baba tuwezeshe, tupe neema hiyo, tupe neema hiyo, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tupe nguvu Bwana, tupe nguvu Bwana ya kuendea maono yale, tupe nguvu Bwana ya utekelezaji. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nisikome kuandika, nisikome kuandika, nisikome kusema, nisikome kusema, niwe mtendaji. Mwambie Bwana, niwe mtendaji, niwe mtendaji Bwana wa yale maono Bwana niliyoiandika Bwana, niwe mtendaji Bwana wa mipango ambayo nimejiwekea. Mwambie Bwana niwe mtendaji, mwambie Bwana niwe mtendaji, mwambie Bwana niwe mtendaji. Rikabasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika. Abasika, rindabasika, randabasika, rindabasika, randabasika, rindabasika, rindabasika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nipe neema hiyo, nipe neema hiyo, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, nikatende Bwana, nikafanye Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana kwenye msimu huu ambao Bwana umenipa, niwezeshe Jehova, niwezeshe Mfalme, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, lakini Bwana ninaweza yote kama wewe Bwana utakuwa upande wangu. Baba niwezeshe, Baba niwezeshe, niwezeshe Jehova, niwezeshe Jehova Shama, niwezeshe Jehova ile rikapasika, randabasika, rindabasika, rindabasika, rikapasika, randabasika, rindabasika, rindabasika, randabasika, rindabosika, rindabasika, randabasika, rindabosika. Nabosika, randabasika, rindabosika, rindabosika, rikamamarbosika, rindamamarbosika, rindamosika, randabasika, rindabosika, rindabosika, rikaposika, randabasika, rindabosika, randabasika, rikapasika, randabasika, rindabosika, rikapasika, rindabosika, rindabosika, rindamasika, rabosika, rikapasika, rabosika. Yesu wezesha, Yesu wezesha, Yesu wezesha, Yesu wezesha, Yesu wezesha mipango ya familia waliopanga wanandoa, mipango ya familia waliopanga Bwana kwa ajili ya watoto Bwana kwenda mashuleni Bwana, mipango hiyo iliyopangwa Bwana kwenye familia za watu, kwenye familia za watu, kwa ajili ya mkoa wa Geita, kwa ajili ya Tanzania Bwana, kwa ajili ya dunia Bwana. Baba ninakusihi kila mipango hiyo aliyonayo mtu yoyote aliyoiandika Bwana, neema Bwana ya kuanza Bwana na kumaliza Bwana, tunaiachilia kwao, tunaiachilia Bwana, naiachilia kwa watoto mahali hapa, naiachilia Bwana kwa kila mmoja mmoja, naiachilia Bwana, malaika Bwana, malaika Bwana, malaika Bwana, malaika Bwana, mahali kokote waliko, wape nguvu Bwana ya kuanza Bwana, yape nguvu Bwana ya kuendea maono Bwana, wape nguvu hiyo, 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 wape nguvu hiyo. Neema yako Bwana ya ajabu Bwana ikathibitika ndani yao, ikaonekane ndani yao, ikathibitika ndani yao, ionekane ndani yao, ionekane ndani yao, ionekane ndani yao, katika Yesu Kristo.
Ionekane, ionekane Bwana, ionekane Bwana, ionekane Bwana, ionekane Bwana. Baba watendee, Baba watendee, Baba tenda kwao, Baba fanya kwao, Baba tenda kwao, Baba fanya kwao, Baba tenda kwao, Baba tenda kwao, Baba watendee, Baba watendee, Baba wape nguvu, wape nguvu Bwana, wape nguvu ya kwanza, mpe nguvu ya kwanza hiyo biashara, mpe nguvu ya kwanza hiyo kazi, mpe nguvu ya kutekeleza maono, mpe nguvu Bwana, mpe nguvu Bwana, mpe nguvu Bwana, mpe nguvu Bwana. Neema yako ni ajabu, matendo yako ni makuu, ishara zako ni kuu, matendo yako ni ajabu, neema yako ni kuu Bwana. Rikapasika, randabasika, rikapasika, rindabasika, rikapasika, rindabosika. Tukutane na watu sahihi, tupe neema Bwana ya kukutana na watu sahihi, tupe neema Bwana ya kukutana na watu sahihi, neema Bwana ya kukutana na watu sahihi waliobeba kama ya kwetu, waliobeba malengo kama ya kwetu Bwana, ambao Bwana atakuwa ni wasaidizi wa hatima zetu Bwana. Ninakusihi, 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 ninakusihi Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Jehova, tuwezeshe Mfalme, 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 tuwezeshe Jehova. Rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rindabasika, randabasika, rindabasika, randabasika, rindabasika, randabasika. Nabasika, randabasika, rindabosika, randabasika, rindabosika, randabasika. Tuwezeshe, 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 tuwezeshe. Tupe neema hiyo, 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 tupe nguvu hiyo, tupe nguvu hiyo, tupe neema hiyo, tupe neema hiyo, tupe nguvu hiyo, tupe neema hiyo, tupe nguvu hiyo. Rikapasika, randabasika, rindabosika, randabasika, rikapasika, randabasika. Neema yako ni ajabu, matendo yako ni makuu, ishara zako ni kuu. Neema yako ni ajabu, matendo yako ni makuu, ishara zako ni ajabu. Baba ninakusihi, Yesu ninakusihi, ninakusihi Mfalme, ninakusihi Mfalme, ninakusihi Mfalme, ninakusihi Mfalme, ninakusihi Mfalme, Jehova Shama, Jehova Yire, ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, tupe neema hiyo, tupe neema hiyo, tuwezeshe, tuwezeshe, tuwezeshe. Tuwezeshe, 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 tuwezeshe katika jina la Yesu. Tuwezeshe, tuwezeshe katika jina la Yesu. Tuwezeshe, tuwezeshe katika jina la Yesu. Tuwezeshe, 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 tuwezeshe. Wewe unaishi, wewe unayetawala, wewe unayetenda. Baba tuwezeshe, Baba tuwezeshe, Baba tuwezeshe, Baba tuwezeshe. Tuwezeshe Yesu, tuwezeshe Yesu, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Yesu, tuwezeshe Yesu katika jina la Yesu. Tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme. Unatenda Bwana, unafanya Bwana, tuwezeshe Baba, Baba niwezeshe, Baba niwezeshe, siwezi mwenyewe, siwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana. Rikapasika, rindabosika, rikaposika, randabosika, rindabosika, randabosika, rindabosaka, rindabosika, rindabosaka, rikapasika, randabosika, rindamamarabosika, rindabosandabosika, rekapasika, randamamarabosika, rekapasika, rindamamarabosika, rindabosika, rabosanda, randabosika, rindamamarabosika, randamamarabosika, rindamamarabosika, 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 rakapasika, rindabasika, randabasika. Naboseka, randaboseka, rendaboseka, rendaboseka, randaboseka. Yesu tuwezeshe, Yesu tusaidie, Baba tusaidie. Neema yako tunahitaji, ukuu wako tunauhitaji Baba. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi, lakini Bwana kupitia wewe tunayaweza yote. Ndio maana tunakusihi kwa neema yako iliyo kuu Bwana. Baba tuwezeshe, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Jehova, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Jehova, Jehova Shama, Jehova Yire, tuwezeshe Jehova, niwezeshe Mfalme, tuwezeshe wanao, tuwezeshe wanao, tuwezeshe wanao, tuwezeshe wanao, ili Bwana tuyaweze mambo yote katika wewe Baba. Tuwezeshe, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Jehova Shama, tuwezeshe Jehova Yire, Tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tuwezeshe Jehova, tuwezeshe Jehova, tuwezeshe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi, neema yako ni kuu, neema yako ni kuu, neema yako ni kuu, neema yako ni kuu, neema yako ni kuu. Wezesha Bwana, wezesha Bwana. Mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana kwa ajili ya malengo yako ambayo umeandika, ambayo umeandika. Mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana niwezeshe. Kila lengo la kwanza nililoliandika Bwana, ya kwanza nayo Bwana, malengo ya muda mrefu, malengo ya kati, malengo ya muda mfupi Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Yesu, niwezeshe Mfalme, niwezeshe Mfalme, niwezeshe Mfalme. Ribo sanda busika, rika mama la busika, rinda busika la busaka, rinda busika busika, randa basika la busika, rinda busika la busaka, randa busika, rinda busika la busika, randa basika la busika, rika mama la busika, randa basika la busika. Yesu wezesha, Yesu wezesha. Yesu wezesha, neema yako ni ajabu. Niwezeshe Mfalme, niwezeshe Mfalme, unayetenda leo makuu. Wezesha Jehova. Rikapasika, rindabosika, randamamarabosika, rindabosika rabosanda, rikapasika. Yesu wezesha, neema yako ni kuu, matendo yako ni makuu. Baba wezesha katika jina la Kristo, neema yako ni kuu, matendo yako ni makuu. Baba wezesha, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa ukuu wako. Rakapasika, rinda mama rabosika, rinda mama rabosika, rikapasika, randabasika, rindabosika. Yesu wezesha, Yesu wezesha. Yesu wezesha, tuwezeshe Mfalme katika jina la Kristo. Baba niwezeshe, Baba tuwezeshe, tuwezeshe kama kanisa, tuwezeshe wanao, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, maana unatenda, maana unafanya. Baba wezesha, wezesha maono Bwana, wezesha maono Bwana ya kanisa Bwana, wezesha maono Bwana ya watoto wako walioiandika Bwana, wezesha Mfalme. Ninakushukuru kwa neema, ninakushukuru kwa neema yako, nakushukuru Bwana kwa ukuu wako, hata kutupa neema hii, hata kutupa nafasi hii Bwana. Ni nafasi ambayo Bwana hakika Bwana yatoka kwako Bwana, hakika Bwana kuamka na kuja mahali hapa Bwana yahitajika nguvu nyingine tena, kuacha vitanda Bwana na kuja mahali hapa Bwana yahitajika neema nyingine Bwana. Lakini Bwana tumekuona Bwana, umetutia nguvu Bwana, umeweka shauku Bwana ya kuja Bwana. Baba tupe namna ya kutamani Bwana, kukujua zaidi Bwana, tupe namna Bwana, tupe namna Bwana, tupe namna Bwana, tupe namna Bwana. Rakapasika, rendabosika, randabosika, Rabosika, randabosika. Tupe neema Bwana ya kukuabudu Bwana katika hali ya siri Bwana, ya kuabudu Bwana, ya kuabudu Bwana vile ambavyo Bwana inavyotakiwa Bwana. Tupe neema hiyo Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo Bwana, kaifanye kuwa ya baraka Bwana, mahali popote Bwana tutakapokanyaga Bwana, mahali popote Bwana tutakapokuwepo Bwana, ukuu wako Bwana ukaonekane, baraka zako zikaonekane, hekima yako ndani yetu Bwana ikaonekane Bwana, maneno tutakayozungumza Bwana, kibali Bwana. Baba tufanye kuwa tofauti Bwana, tupake mafuta ya kuwa tofauti Bwana. Baba mahali popote tunapokanyaga Bwana, mkono wako na malaika wako Bwana wazunguke mahali hapo Bwana. Maneno tutakayozungumza Bwana yakawe chumvi Bwana kwa ajili ya wale ambao Bwana, yakalete matokeo Bwana. Laka pasika na bosanda, tupe kibali Bwana cha kuingia mahali popote Bwana, kama ambavyo Bwana Esta Bwana ukampatia kibali cha kuingia kwa mfalme Bwana, na sisi Bwana tumeanza kwa namna hiyo Bwana, mahali popote Bwana tutakapobisha Bwana, neema yako Bwana ya kupokelewa na kusikilizwa Bwana, na yale tunayoyaendea Bwana yakatokee Bwana. Ninakusihi Bwana, ninakusihi kwa neema yako, ninakusihi kwa ukuu wako. Wewe ndiye Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, unayetenda, unayeishi, unayefanya katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakusihi, ninakusihi Yesu, ninakusihi Jehova, ninakusihi Mfalme, ninakusihi Mfalme. Mshukuru Bwana, mwambie asante kwa siku ya leo, kama ambavyo Bwana umenipa neema hii ya kuwepo hapa Baba, nipe tena siku ya kesho tena nikawepo hapa Baba, nipe tena neema hiyo, nipe tena neema hiyo, nisichoke Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana. Baba asante, shukuru Bwana, mwambie asante, asante kwa familia, asante kwa ajili yangu, asante Bwana, tupe neema tena, tupe neema tena, tupe neema tena.
Tumeanza msimu mpya, tumeanza mwaka mpya Baba, upya ukaonekane Bwana katikati ya maisha yetu. Baba, tutembee katika kuyatekeleza yale ambayo Bwana tunatakiwa kuyafanya. Ninakusihi Mfalme, nakusihi Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, unayetenda ajabu zako ni kuu, ufalme wako ni mkuu. Baba, tunasema asante. Baba, tulinde tunapotoka mahali hapa kuelekea kwenye majukumu mbalimbali. E Bwana, mahali popote utakapokuwepo, mkono wako ukae pamoja na sisi. Linda mama huyu, linda watu wote katika jina la Yesu Kristo.